Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? It's Tuesday, si ndio? Tumekutana ndani ya Galaxi Media kupata taarifa za kiburudani kutoka ndani pamoja na nje ya Tanzania. Tukianza direct kupitia ukurasa wa Instagram, na maanisha Insta story ya Diamond Platnumz, Big Simba la Masimba Dangote. Tukumbuke tu way back aliwahi kusema kwamba yeye akitaka kutoa announcement ama akiachia ngoma atatumia tu Insta story na ujumbe utakuwa ushawafikia wahusika, kwa sababu he's the top, anaweza akatumia Insta story kufikisha ujumbe kwa watu na watu wakaelewa. Ni ndo aina yake ya kutoa announcement ama kutoa ngoma ama kupromote ngoma zake, huwa anapitia Insta story. So kupitia ukurasa wa Insta story, Diamond kawaonya watu wanaojifanya wasemaji wa maisha yake au watu wanaojifanya wanamjua zaidi. So kupitia ukurasa huo kaandika hivi: onyo, sijiteua yoyote kuwa msemaji wa karia ama maisha yangu, hivyo lolote litakalozungumzwa na yoyote kuhusu mimi, aidha na aliye karibu nami ama asiye na ukaribu, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Nitakapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusu maisha yangu nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote toka kwa mwingine, then huo utakuwa ni ujinga wako na usinilaumu matokeo yake. So haya ni maneno ya Diamond Platnumz. Bwana, watu wameonekana kuwa wanamjua zaidi. Unaelewa, kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wakitoa taarifa za Diamond ama wakiongea vitu vya Diamond. Tukitolea mfano, siku ya jana kulikuwa kuna sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii baada ya Baba Levo kusema kwamba Diamond amehusika kuandika nyimbo ya Mbosso Power kwa asilimia 50, lakini pia kuna baadhi ya video ambazo zilivuja zikionyesha studio session. After that pia Baba Levo akasema kwamba hata wimbo wa Moyo Diamond aliandika asilimia 85, na akasema Mbosso kama anabisha haje athibitishe ama atoe ushahidi. So Baba Levo amekuwa ni mtu fulani ambaye is like anamjua sana Diamond Platnumz. Tukiachana na yeye, pia kuna watu wa karibu ambao wameonekana wakiwa wanamjua star wetu wa muziki Diamond Platnumz, bila kusahau kwamba huyu ni mtu ambaye anajuana na watu wengi lakini pia anatakiwa kulinda heshima kwa watu wengine. So ukijifanya unamjua sana, mwisho wa siku utajikuta unamgombanisha na baadhi ya watu. So I think ujumbe utakuwa umefika. I think wanaojifanya wanamjua Diamond Platnumz watakuwa wameelewa, na mimi kama Jojo TZ nimekuja direct kukuletea taarifa hiyo ili ujue kwamba Simba la Masimba Dangote hataki umjue sana. Mimi naitwa Jojo TZ, tukutane baadaye.